Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.
Bana, say niite Mr. Official Dorenzo Mnyama OG, mtangazaji wa Moz Public TV. Bana, kwa siku ya leo tunakuletea kipindi cha Tujuze Tujuane, na kaa chonjo kutusikiliza kwa kipindi chetu muru ambacho tumekianzisha kwa siku ya leo, na imani ni endelevu, haikatai, haikatoksi. Tuko na wanafunzi hapa, tutakwenda kupiga nao story tujue eske kweli shuleni wanafuata kusoma au wanafuata nini, au kuna sababu zao za msingi ambazo zinawaleta shuleni au vipi? Eti Laza, habari za saizi?
Mzuri.
Uko sawa?
Niko sawa.
Hivi kwa majina unaitwa nani?
Kennedy.
Unaitwa Kennedy. Kennedy nani?
Kennedy Ngoi.
Hivi hapa shuleni unafuata nini?
Kusoma.
Kusoma. Na unasomaga nini na kipi unapenda hapa shuleni?
Napenda kusoma, kucheza kama hivyo.
Yaani unapenda kusoma, kucheza kama vitu kama hivi. I say, hapa shuleni ufuate wanawake hao? Haufuati.
Eh.
Basi unafuata nini?
Nafuata tu kusoma.
Kusoma tu. Hivi unasoma kwa maana gani?
Eh?
Kwa nini unasoma?
Kwa maana nitimize malengo yangu.
Malengo gani unayo?
Eh?
Una malengo gani?
Ya kuwa mcheza mpira.
Mcheza mpira shuleni yanatimiaje kabisa? Kwa sababu upo shuleni, shuleni wanafundisha masuala ya mpira.
Hapana.
Sasa unayatimizaje malengo yako?
Utakuwa unacheza mpira na utakuwa na kazi nyingine.
Sasa wewe hapa shuleni unafuata kusoma kwa sababu ya kutimiza malengo yako ya mpira. Na hapa shuleni hakuna kipindi ambacho kinafundisha mpira.
Utakuwa uko unacheza mpira na utakuwa na kazi yako nyingine. Kwa mfano unafuatia tena unasoma udokta hivyo.
Sasa wewe una uwazo gani la kusomea nini?
Mie ufundi.
Ufundi. Ufundi gani?
Kama kujenga vitu, gari, pikipiki.
Ndo ufundi wako kama maanake MG Mechanic General.
Eh.
Ndo unasomea.
Eh.
Oho. Okay, ni vizuri. Na labda wewe ni mwanafunzi wa kidato cha ngapi?
La kwanza.
Kidato cha kwanza.
Ai.
Ni kipindi gani unachokipendelea sana shuleni?
Eh?
Unapendelea kipindi gani shuleni?
Eh.
Tujibu mdogo wangu, unapendelea kipindi gani hapa shuleni? So what, hakuna jambo.
Kama kipindi tu cha mapumziko.
Hauja. Kipindi cha mapumziko ndio unapendelea sana shuleni.
Anapendelea kwa juu sana kucheza na kera sana ndio napenda.
Okay, asante kwa muda wako. Na hivyo umegharimu shilingi ngapi?
500.
Na ulikuwa na shilingi ngapi?
Nilikuwa 5,000.
Ulikuwa na 5,000, umepewa chenchi ya shilingi ngapi?
4,500.
Labda hapo mtu akitokea akwambia mpe 2,000 unabaki na shilingi ngapi?
2,500.
Hiyo 2,500 na unafanyia nini?
Matumizi mengine.
Matumizi gani?
Hakuna vitu vyenye ya kula.
Ya kula. Kwa hiyo ukija shuleni wewe unatakiwa uje na shilingi ngapi?
1,000, 2,000.
Na hiyo hela unaitoa wapi?
Napewa na mama.
Mama yako. Huwa anakuruhusu kuja na hela shuleni?
Yeah.
Labda hapa shuleni unapendelea kipindi gani?
Historia na jiografia.
Historia na jiografia ndio vipindi unavyopendelea. Haupendelei sana mapumziko?
Hapana.
Kwa nini hutaki mapumziko?
Nataka lakini sitaki vile sana.
Lakini unataka, lakini sio sana.
Yeah.
Kwa hiyo ni moja tu ya vitu ambavyo vinatokeaga. Okay, asante kwa muda wako. Unaitwa nani?
Aziza.
Aziza nani?
Tulia.
Hivi hapa shuleni wewe unapendelea kipindi gani?
Kipindi.
Labda unapenda kipindi gani, mapumziko au kuna masomo ambayo unayapendelea sana hapa shuleni?
Napendaga kipindi cha muda kusoma tu.
Muda wa kusoma. Labda ni course gani ambayo unaipenda? Labda ni kuru gani ambayo unaipenda sana hapa?
English.
English. Kwa nini unapenda English?
Napenda tu ni
Unasema?
napenda sababu ni masomo nasoma na ndo kipindi ambacho napendaga na ndo kuru ambayo mimi napendaga.
Unapenda kuisoma tu. Unapenda tu kujua unasoma nini.
Kiingereza napendaga.
Labda unaweza kutuambia hata maneno mawili tukayajua na sisi ambao wewe unayakariri ukiyasoma unayapenda sana.
Kama
Labda tuseme how are you?
I'm fine.
How do you do?
Hiyo sijui.
Kwa unasoma ili ujue. Labda hivi kwenye kipindi cha mathematics haupendi au?
Nataka.
Kwa nini unataka? Unatakaga sana na uyajue.
Na niyajue sana.
Labda 10 kupunguza 2 unapata ngapi?
10 kupunguza 2. 8.
Alafu 8 ukigawa mara 2?
8 nikigawa mara 2. Mbaya hiyo, nimeshinda.
8 kugawa mara 2 umeshinda. Okay, eti dada, labda 8 kugawa mara 2 unapata ngapi?
16.
8 kugawa mara 2 unapata 16.
Mara mbili.
Yeah.
Eh.
Okay, labda sio 8 kugawa mara 2 unapata 4. Ewe, habari za saizi kijana?
Ah, salama.
Unaitwa nani?
Naitwa kwa jina la Kapable.
Kapable nani?
Kapable Ezekiel.
Labda hapa shuleni unafuata nini?
Hapa shuleni nakuja kusoma.
Na ni shule gani ambayo inakufundisha vizuri na unapenda?
Fraternite.
Fraternite.
Yes.
Labda maana fraternite ni nini kwa Kiswahili?
Na mimi sijui.
Kwa nini hujui wakati ni mwanafunzi?
Na mimi nafuata ile fraternite, lakini sijui maana fraternite ni nini.
Hujui. Sasa unasoma kwa nini na usijue unasoma kwa shule gani na inakufundisha nini na shule inaitwaje, labda na maana yake ni nini, hujui kabisa.
Ina maana mimi sijavifuatilia mambo kama hayo, ila najua tu fraternite ni jina, lakini sijajua maana yake.
Hivi shuleni unapenda somo gani?
Ah, somo ambalo napenda mimi. Da, sijui nikwambieje maana tayari nimeshachagua section.
Ndio.
Yes.
Umechagua section lakini labda kuna mimi huwa nilikuwa napendelea sana kusoma biology, labda mimi napenda sana physics. Yote ni masomo. Ndio maana nimeuliza labda ni somo gani unapendelea sana?
Mechanic.
Mechanic. Mechanic ni nani? Hiyo ni section ambayo umeichagua.
Somo.
Somo sasa.
Ah, sasa hapo ndo siwezi nikajua kivile maana
Labda tuseme kwa Kiingereza, yani kwa Kifaransa mnasema cours. Cours gani ambayo unapenda?
cours ambayo napenda
Ya, ndo masomo unayopenda.
mechanic. Ndo ni cours hiyo.
Mechanic nayo ni cours. Labda maana yake ni nini?
Maana ya mekaniki tuseme kiufupi ni nguvu. Yes.
Mechanic.
Yes.
Yaani ni nguvu. Labda tukienda kwa mathematics. Mathematics. Labda niko na 20 naigawa kwa watu watatu, napata ngapi?
20 kugawa kwa watu watatu. Ah! I say. Ni ngumu kidogo
Kiaje ni ngumu.
mpaka nipige kwenye mahesabu sasa, maana unajua kuwaza vichwa kuna mambo mengi.
Haya.
Ah,
Labda ukapewa ukatoa 15 kwa watu watatu, kuna baki 5. Hiyo 5 unaigawa kwa watu watatu unapata ngapi?
hiyo tano nagawa kwa watu watatu. Ninapata 1.5, 1.5.
Basi ichanganye yote sasa, 20 kugawa kwa watu watatu.
20 kugawa kwa watu watatu. 7.5.
Oh, kuna mtu anakusaidia majibu pembeni.
Tupia tusaidiane, unajua akili zenyewe zina
Yaani wewe ndugu yangu umeshachagua section, manake kwenye masuala ya shule upo vizuri.
nipo vizuri kidogo.
Au mathematics inakupiga chenga?
Mathematics yako vizuri, nikikaa kwenye daftari vizuri.
Ukikaa kwenye daftari. Labda 20 kuongeza 20 unapata ngapi?
40.
Na ukigawa kwa watu wanne
Nagawa kwa watu wanne napata 10.
na 10 ukitoa 2 na una hiyo 2 unaigawa mara 2.
10
10 unatoka kwa watu wawili na hiyo 2 unaigawa mara 2.
kutoa kwa watu wawili na 2 kugawa mara mbili. Da! Inanishinda hiyo.
Bana, mimi nina embe 10. Nimetoa embe 2, alafu hizo embe 2 nagawa kwa watu wawili. Sipati moja moja au inakuwaje?
Yes, moja moja.
Kwa nini unashindwa wakati umesema mathematics iko vizuri ndugu yangu?
Akili ina chaji sana.
Okay, basi asante kwa muda wako.
Yes, asante sana.
Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.